Jambo lolote unalolifanya kinyume cha ndugu yako, kinyume cha upendo dhidi ya ndugu yako, uovu. Kitu chochote unachokifanya kinyume cha ndugu yako, kinyume cha upendo dhidi ya ndugu yako, huo ndio uovu. Hilo ndilo giza. Unaposema giza, manake ni kinyume cha upendo. Biblia inasema utimilifu wa sheria ni upendo. Lakini swali linakuja, ni namna gani unaweza ukamrejesha mtu? Ni namna gani mtu atabadilika, atembee katika moyo sahihi, atembee katika nuru, atembee katika usahihi wa moyo? Huwezi ukambadilisha kwa maneno makali, huwezi ukambadilisha kwa nguvu ya kibinadamu. Ndio maana Mungu aliamua kumleta mwana wake duniani, kwa sababu hakukuwa na njia nyingine ya kumbadilisha mwanadamu na kumfanya mwanadamu atembee katika moyo wa upendo, katika moyo wa kimungu. Mungu alishuka duniani kwa njia ya Yesu Kristo ili aje ampende mwanadamu. Upendo ndio njia pekee ya kuleta mageuzi ndani ya moyo wa mwanadamu. Sheria haiwezi, masharti hayawezi, ukali wa mahubiri hauwezi, lakini nuru ya Kristo inapoangaza katika giza inaondosha lile giza. Na unaposema giza, manake ni uovu, lakini unaposema nuru, una maana ya pendo la Mungu, una maana ya upendo wa ajabu wa Mungu kuja duniani na kumkaribia mwanadamu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 13, anasema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Hebu sikiliza vizuri. Njia pekee ya Mungu kuleta ukombozi duniani, njia pekee ya Mungu kuleta hiyo nuru duniani, haikuwa kuongeza makemeo, haikuwa kuongeza kukalipia, haikuwa kuongeza adhabu ya yule atakayekosea, lakini ilikuwa ni kuleta nguvu ya pendo lake. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yaani Mungu alikuja atuzae, atupe upendo wake, atukumbatie kwa pendo lake, atukaribishe kwake, sisi tuliokuwa waovu, sisi tuliokuwa hatuwezi. Na hii ndio ilikuwa hiyo nuru iliyoangaza ndani ya mioyo yetu. Tunapokutana na pendo la Mungu, tunaposikia kukumbatiwa na Mungu, hapo mioyo yetu imeingia katika upendo, katika nuru. Mioyo yetu imeangaziwa na nuru, na matokeo yake lile pendo, ile nuru inabadilisha mioyo yetu. Tunajikuta tunatembea katika nuru, katika mwanga mpya, katika nguvu mpya, katika upendo wa kimungu. Na ndiyo maana mtu hawezi kutenda matendo mema bila kuzaliwa na Mungu. Ndiyo maana hautendi matendo mema ili uzaliwe na Mungu, ila unapozaliwa na Mungu unapewa uwezo wa kutenda matendo mema. Haufanyi mambo kadha wa kadha ili uwe wa Mungu, ili uzaliwe, ili upate uzao wa Mungu, ili uwe mwana. Lakini Mungu anakupa uwezo wa kufanyika mwana. Na angalia katika mstari huu anasema wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo kuwa mwana ni kwa njia tu ya kuamini, ni imani katika Kristo, unafanyika kuwa mwana. Sasa pendo hilo la uwana linalomiminwa ndani yako, uweza huo wa uwana, kuwa mwana wa Mungu, hiyo inakupa nguvu ya kutenda matendo mema, matendo ambayo Mungu aliyakusudia upate kuyatenda. Kwa kinachoanza sio kufanya ili uwe mwana, ila unakuwa mwana ili upate kufanya. Na hiyo ndio nuru iliyong'aa gizani. Hiyo ndio nguvu ya pendo la Mungu. Hiyo ndio nguvu ya neema ya Kristo. Neema huja ili kuleta mageuzi ndani ya mioyo ya watu. Neema huja kuleta mwanga mpya ndani ya mioyo ya watu. Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 19, anasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu yake. Yaani hapa tulipo, Mungu akaona vema ya kwamba hawa watu sasa wanaweza kuingia patakatifu, lakini kama wataingia kwa nguvu zao hawawezi, ila kwa njia ya damu ya Kristo, kwa njia ya neema iliyo katika Mungu tunaweza kuingia patakatifu pa Mungu. Amen.